Karibu mwanangu Juma, kumbe ni wewe. Karibu, karibu sana mwanangu, karibu ukae.
Ndiyo, ndiyo, ni mimi mama, ni mimi mama yangu. Asante sana mama, nashukuru mama, asante kwa kiti.
Habari za nyumbani mwanangu? Mbona asubuhi asubuhi? Ni heri huko utokako?
Nitokako salama kabisa mama, na uzima upo, lakini mama, naweza nikasema uzima upo, ni kweli uzima umeonekana upo, lakini uzima uliojificha mama ni majanga mama yangu, mama mkwe wangu. Unavyoiona sura yangu hapa asubuhi asubuhi hii, muda huu wa saa 1 saa 2 hivi, ujue kuna jambo. Sio kawaida yangu mama kuja asubuhi hivi hapa. Lakini mama, pia kama nitakuwa nimekusumbua, naomba unisamehe mama yangu. Lakini nadhani kinachonisukuma kuja hapa, nahisi unaweza kuwa unakifahamu au unaweza kuwa unakijua pengine. Lakini hata kama haukifahamu au hukijui, mama, nipo tayari kukuelezea kila kitu. Mama, mimi nipo tayari kukuelezea kila kitu mama yangu. Mama, nakuomba sana. Nakuomba sana walau nisikilize kwa dakika chache. Na samahani kwa usumbufu wote utakaojitokeza. Mama, mimi ni mwanao. Nakuomba basi unipokee nilivyo.
Juma, mbona unaongea kwa unyonge hivyo mwanangu? Kuna nini? Kuna tatizo? Mbona sio kawaida yako? Niambie basi mwanangu, ni kipi kinachokusumbua?
Mama, nimekaa nikatafakari sana, nikawaza vitu vingi. Yaani hadi kufika hapa mama, nimekuja nikiwa niko mbali sana kifikra. Sijui hata nimefikaje hapa. Nakumbuka kumbukumbu yangu ya mwisho nilikuwa nimelala. Lakini naona kumbukumbu yangu ya pili sasa inanijia nikiwa nimekaa hapa nazungumza na wewe. Lakini mama, sosi ya kunileta hapa. Kila kitu kilichonifanya nifike hapa, kilichonisukuma nikatembea hadi nikakanyaga hapa nyumbani kwako mama, ni Sofia tu, sio kitu kingine. Mama, ni Sofia tu. Yaani najiuliza sana kwamba kwa nini nimefanywa vitu hivi? Kwa nini mateso yote ni yangu? Mama, kweli? Au kisa pesa? Au kisa pesa mama? Au kwa sababu yule bwana ana pesa nyingi sana ndo akaamua kuvunja ndoa yangu? Au ni kitu gani katikati kiliingia hapo kwa Sofia? Mama, hauhitaji hata kufanya suluhu kweli, hata kufikiria chochote kile kwamba mimi na Sofia tulikuwa tunaishije jamani? Mama, nachohitaji mimi mama ni suluhu tu, sio kitu kingine. Mama, mimi hata kama nilikosea huko nyuma, naombeni mnisamehe sana. Nimeona kwamba siwezi kuishi bila Sofia. Mama, nimeiona nyumba yangu imekuwa ya moto, nyumba haikaliki. Kila kitu hakiendi. Na najua huyu bwana Kazola ni mtu ambaye ameleta ushawishi wa pesa kwa Sofia. Sofia wangu sio wa hivyo. Sofia wangu sio kukaa kanisa kipindi chote hiki. Miezi sasa mama, tazama imepita. Imepita miezi mingi sana mama. Sofia hajawahi hata kunipigia simu. Sofia hajawahi hata kuja kwangu. Mama, hujawahi hata kunipigia simu kuniuliza kwamba bana imekuwaje na unaruhusu mama kweli tuachane? Mama, kweli unaruhusu tuachane na Sofia? Mama, unaruhusu Sofia aolewe na mwanaume mwingine ili akateseke? Unakubali Sofia akateseke kisa pesa? Mimi ndio mwanaume wa kumpa furaha na mapenzi ya dhati mama, kumbuka hilo. Mama, kumbuka hilo. Unasahau nini mama?
Mwanangu, mbona kama umeanza kukumbushia mambo ya zamani? Haya sasa naona naanza kuwa mazito. Umeshachelewa mwanangu, na naomba ukubali hilo. Na unavyosema eti kisa pesa. Kwa nani aliyempa talaka Sofia? Unahisi talaka mimi nilimpa mimi Sofia? Si ulimpa yeye mwanangu? Au umesahau? Kitu gani sasa ulichosahau? We kubali tu mwanangu, umeshachelewa. Umekumbuka kujifunika shuka, huku pameshakucha tayari mwanangu. Kingine nikwambie mwanangu, mimi siwezi kuingilia maamuzi ya mwanangu Sofia hata siku moja. Yule sasa hivi ana maisha yake, wewe una maisha yako na mimi pia na maisha yangu. Kwa hiyo naomba mwanangu, kama unataka tuzungumze, tuzungumze mambo mengine. Acha kabisa kumgusia mwanangu. Talaka ulitoa wewe mwenyewe, tena talaka tatu. Kumbuka hilo mwanangu. Na kingine Juma, nataka nikuulize, kwani haujatosheka tu Ana kuwa mkeo? Si ndio mwanamke uliyemchagua, ulimwona bora kuliko mwanangu Sofia. Sasa leo inakuwaje?
Mama, Ana.
Ana mama, aka ndo kachawi kalikovuruga kila kitu mama. Na chanzo cha aka kachawi ni Sofia. Upolepole wa Sofia, wema wa Sofia. Wema wa Sofia ndio umekaleta aka kachawi kwenye nyumba yangu. Mama, sitaki kumsikia kabisa huyu mchawi. Huyu ni mchawi karaba. Sio Ana tena, ni mchawi karaba huyu. Mama, ni mchawi karaba huyu Ana. Ana amevuruga kila kitu changu. Ana ndio amekuwa sasa mimi kuachana na Sofia. Mama, mama tafadhali. Yule sio mtu, yule Ana sio mtu. Lakini mama, mama niko chini ya miguu yako mama. Tafuta njia, wewe ni mtu mzima, wewe umekuwa zamani unajua haya. Watu huwa wanakosana tu, vikombe huwa vinagongana kwenye kabati vikikaa muda mrefu. Mama, tafuta njia ya kunisaidia mama. Mama, mimi sina mtu mwingine tofauti na wewe. Nitaenda kwa nani sasa? Nitaenda kwa babangu nimtoe wapi sasa? Mamangu nimtoe wapi sasa? Wewe ndio mzazi unaweza kunisaidia ili.
Ya leo kali. Aise jana nilimkomesha. Hivyo hivyo. Ukitaka watu kama unaona na mahusiano, wewe ongea tu kitu cha uongo cha kuchoma, lazima aelewe. Jana nahisi alielewa. Aha, Queen naomba unisamee. Mungu naomba jamani unisamee. Nilikusingizia shoga yangu na ukimwi, sitaki mazoea na rabani wangu, sitaki. Lakini najua alielewa somo, somo lilimuingia. Maana sio kwa kushtuka kule. Hapo nishaharibu tayari jamani. Lakini Mungu naomba unisamee jamani. Lakini afadhali najihisi amani. Najua sasa hivi hata kama mtaongea, najua hawezi kugusa kabisa sehemu yangu ile sehemu yangu ninayoipenda mimi. Chezea ukimwi wewe, kumbe watu mnaogopa ukimwi na bado. Alivyoshtuka, VVU, VVU, unafikiri nini? Aha, mimi ndo secretary.
Meneja mauzo. Meneja mauzo mrembo kabisa hapa mjini, hajawahi kutokea. Yaani nadhani wewe ndio msimamizi wa kwanza mzuri kwenye hoteli zote. Sasa hebu tuketi basi tuzungumze jambo. Nahitaji tuclear kila kitu kuhusu madeni yangu. Nahitaji ni clear debts. Naomba tukae basi tuzungumze. Naona naangalia kwa macho ya hisia kama nakuona kwenye mawani yangu hivi. Keti basi.
Ehe, Katunzi. Naona leo una furaha sana. Nahisi leo umeniletea pesa zangu zote. Nadhani umepishana na bosi, muda si mrefu alikuwepo hapa. Kasema hela yote leo ulipie yote, isibaki hata shilingi 100, maana 2,600,000 sio kitoto. Hata wewe Katunzi unajua.
Alafu ilitakiwa bosi ningeonana naye. Unajua anashindwa tu kuelewa kwamba mimi pia na nyumba kama hizi nyingi tu. Lakini pia tukirudi kwenye masuala ya biashara, kweli wewe unavyoona, wewe unaona 2,600,000 ni pesa nyingi au yeye anaona ni pesa nyingi, lakini kwetu ni pesa kidogo sana. Sema ni vile tu kwa sababu umeajiriwa, unakuta mshahara wako labda 80,000, 70,000 hivi kwa mwezi. Kwa hiyo unakuta si kwamba 2,600,000 ni pesa nyingi sana. Nikutoe wasiwasi tu. 2,600,000 ni pesa kidogo sana. Ni pesa ambayo naweza nikaamua nikakulipa sasa hivi tena bila kwenda hata benki. Nadhani unajua mambo yangu. Niko vizuri sana. Na labda kifupi tu niseme nahitaji tuzungumze sasa kama watu wazima. Hebu yaache ya kupayuka ya bosi ya nini? Hebu tuongee mimi na wewe. Alafu uzuri, unanifahamu vizuri. Hebu achana mambo ya bosi, tuzungumze vile unavyonijua mimi. Ongea na mimi kama mimi. Ya bosi mwachie bosi, ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Jamani Katunzi, kwa hiyo unasemaje sasa tuongee?
Unajua na kuangalia the way ulivyo mzuri. We ni mzuri sana, we ni mrembo. Unaanzaje kudai pesa kwa ukaidi kiasi hicho? Mama, ongea na watu, uvae viatu. Haya ni maisha tu. Hivi unaanzaje kuniforce handsome boy kama mimi? Mimi ni handsome boy bana, we mwenyewe unajua. Na maneno mazuri, na mapenzi matamu sana. Kwa hiyo pia hata unapokuja kuongea na mimi, ongea na mimi kistaarabu. Hivi haujui kwamba ipo siku naweza nikakufikiria? Haujui hilo? Haujui kwamba ipo siku inaweza ikatokea bahati kadondokea kwako? Kuniona na Ana, kuniona na fulani sio tatizo. Hilo sio tatizo. Mapenzi hufa tu na yakachipua mengine na yakazaa matunda mengi tu. Hilo nalijua, wewe sio geni kwako. Na wewe najua hadi kuja kufanya kazi hapa umekutana na wengi na umeona wengi, lakini mimi ni wa kipekee.
Nataka nifanye surprise kwako. Nataka nije nifanye maajabu kwako. Niamini mimi. Umeelewa?
Jamani Katunzi, yamekuwa hayo tena. Basi.
Umeona sasa. Kumbe una kicheko kizuri, ona una midomo mizuri, midomo ya mviringo kama vitumbua vya shilingi 500. Aona mashavu yako yanavutia, mashavu ya kupigwa busu, sio ya kupigwa makofi mama. Sasa labda tuende kwenye hesabu sasa. Unajua hapa nilikuwa na safari ya ghafla imejitokeza. Inanibidi niende Misri mara moja nikaangalia kuna mradi ambao tulikuwa tumeuanzisha, tulikuwa tumeingia partnership na watu fulani wazungu. Sasa naona wamenitext asubuhi asubuhi kupitia Skype. Wanahitaji niende sasa nikatie saini kwa ajili ya kuruhusu mradi ule uendelee. Itanichukua mwendo wa siku moja, tunadhani kitoka leo, kesho asubuhi sana nitakuwa niko hapa. Nikaona kwamba kwenda benki kufanyaje na nishakata tiketi ya ndege ya ghafla itakuwa ni changamoto. Sasa nikapanga kwamba nikupatie kiasi cha milioni 1, hiyo 1,600,000 nikitoka tu zangu Misri nafika kukulipa kabisa. Lakini pia sintokulipa 1,600,000 tu, itabidi nikulipe milioni 2. Kwa hiyo hiyo 1,600,000 tuongezea kwenye hesabu ya bosi. Hiyo 400,000 utachukua kwa ajili ya kununua mavazi na kwenda saluni. Sitaki kukuona ukiwa hivi, inabidi upendeze hata kama siko kwenye mahusiano na wewe. Nikikuona tu umependeza ni kitu kizuri. Mimi nimegharamia watu wengi sana, nimesaidia watu wengi maskini mbalimbali, watu nimewatoa kwenye maisha wengi sana. Sasa nashindwaje kukupa wewe 400,000 pesa kidogo kama ile ukapendeza? Lakini pia ikitokea ukanifurahisha zaidi, nawaza kwamba safari yangu hii ya Kenya hii ya kesho kutwa nitahitaji niende mwenyewe, lakini sitaenda mwenyewe, manake ana nitamwacha, itabidi twende wote kama ukiwa uko tayari. Unaonaje sasa? Ila kwa sasa nikupe hicho kiasi cha milioni 1. Mtoto, unasemaje?
Aise Katunzi una maneno wewe, basi tu. Lakini usijali, nipe tu milioni 1, mimi najua nitamwambia nini bosi. Maana mimi bosi namfahamu, najua nitamwanzishiaje tu atakubali. Usihofu kabisa Katunzi. Na nitafurahi sana ukiniongeza hizo 400,000. Kingine Katunzi, usinisahau sasa kwenye hiyo safari ya kwenda Kenya, sijawahi kupanda ndege. Nakuomba, usisahau, najua na mambo mengi.
Naanzaje sasa kusahau ahadi nzuri kama hiyo ya kwenda na mtoto mzuri kama wewe? Yaani swala la ndege kwangu ni la kawaida sana. Utapanda sana ndege, utakwea sana pipa. Lakini pia usijali. Swala la kukumbuka nitaandika kwenye diary yangu, kwa sababu kati ya vitu vya kwanza kuvifanya mimi lazima huwa naangalia kwenye diary yangu, na nikishaandika kwenye diary huwa siwezi kusahau. Mtoto, kaniletee basi hiyo risiti basi chap chap tuokoe muda. Nahitaji niende kidogo nikaangalie habari za hii za visa, maana nilikuwa naona kama passport iko inasumbua sana. Leta chap chap basi mtoto. Huu mchezo umeisha. Imeisha, imeisha hiyo. Haiwezi kurudiwa, hairudiwi. Mtanielewa tu. Mimi ndo Katunzi Mr. Technicians. Hapa kazi Shila. Next sasa tutafute kahoteli kengine ambako hakana jam, kabei rahisi. Basi tule maisha na mtoto wana. Wakati wote tulikuwa tunasubiria faida ya marejesho hewa ya hiyo kampuni. Mtanielewa tu watoto. Hapa ni mjini. Nakuja kwa pupa, narudi kwa simanzi. Ndio hivyo sasa. Ingia bwana. Mtoto mzuri. Aisee, naona umefika. Mtoto na milimita bana. Mtoto mama kuja kuonyesha nyota zako mapema mapema ofisini kwangu aisee. Sasa unaonaje ukikaa aisee? Maana yake kuongea umesimama sio kitu kizuri. Kaa basi binti. Hebu kaa tuyajenge bana.
Babu, shikamoo.
Ati umeanza vibaya sasa. Umekuja vizuri, sura nzuri, muonekano mzuri. Sasa hayo mambo ya babu yanatoka wapi? Au lini mimi uliona nimemzaa mama yako? Lini uliona nimemzaa baba yako? Tuheshimiane bana.
Jamani mpenzi, usitaniwe. Nakutania tu. Mpenzi mambo. Bosi.
Yaani wewe mtoto wazee una vituko sana hizi. Yaani una vituko mno ujue. Haya bana, zee nishakubali. Mambo safi bana. Naambia hizi, kuna shida gani asubuhi asubuhi hii? Unaushamaliza usafi wako au ndo kuamkia kwenye ofisi za watu tu mapema mapema?
Sasa Mbona jana haukutokea? Nilikusubiri muda mrefu. Tuliahidiana tukutane ile sehemu. Nilikusubiri sana. Ah, unanitesa sana kiukweli mpenzi wangu. Na ile pesa ulionipatia tayari imeshaisha.
Oh, ati jana kwa kweli mambo aliingiliana aisee. Manake jana bosi Kazola alinipatia kazi ya kufanya nyumbani. Ikabidi nianze kufanya kazi. Si unajua ukiwa umeajiriwa kuna wakati mwingine unakuwa unapewa homework bana. Kwa hiyo jana bosi Kazola alinipa homework basi ikawa imeisha hiyo. Lakini masuala ya pesa hayana shida. Masuala ya pesa, pesa zipo tu. Isipokuwa kuna jambo moja aisee nilitaka tuongee. Unajua kabla hatujafika mbali aisee, mimi nimeona kwamba usalama ni bora kuliko chochote kile. Mimi nawaza aisee, kwa nini tusiende tukapima? Kwa nini tusiende tukacheki afya kwanza? Aisee, mimi naona aisee tukacheki afya kwanza. Mimi moyo wangu unaniambia twende tukapime kwanza aisee. Tucheki afya tujiridhishe, ndio tuendelee na safari yetu yani. Ni hivyo tu yani. Mimi na waziwazi mwenzako yani.
Kupima au nimesikia vibaya? Kwa mimi hauniamini? Unaona mimi ni malaya sana eti? Hebu niambie, hivi unanichukuliaje kwanza? Kukupenda wewe imekuwa kosa au? Kwa hiyo mimi unanihisi ni mwathirika wa VVU? Hauniamini? Hauwezi ukaangalia hata shape langu, uso wangu, nilivyo nyororo, nilivyo mrembo. Hivi kweli wasilikwa wanakuwa hivi? We mzee vipi?
Ati inabidi ujue kwamba macho yetu hayana vipimo. Macho yetu hayana vipimo kabisa. Unaweza kuwa na ngozi nyororo, unaweza kuwa na tako kubwa na muonekano mzuri. Lakini sasa hayo ni mambo ya macho hayo. Ila vipimo ni muhimu sana. Na sio kwamba hawezi kuamini, hapana. Nimerudia tena, sio kwamba hawezi kuamini, hapana. Hata wewe hutaki kuniamini mimi. Mimi na wewe hatutaki kuaminiana. Inabidi tuviamini vipimo. Vipimo vikishatuambia tuko vizuri, basi hamna neno. Lakini bila kwenda kupima aisee, kucheki afya, mimi nadhani hatuna haja ya kuendelea aisee. Wewe kama upo tayari, twende tukacheki afya. Tutaomba ruhusa hapa kazini. Dakika 10 sio nyingi, tutaenda hapo kituo cha afya cha jirani hapo. Tukacheki, kwani dakika ngapi? Si dakika 5 tu aisee. Mimi bana naona msimamo wangu ni wewe, wala siwezi kubadilisha. Na ni vyema sasa ungezingatia, kama inawezekana basi, haiwezekani basi. Hilo jibu utanipa baadaye. Wewe nenda sasa ukaendelee na usafi aisee. Maana muda wa kazi huu.
Vipi Queen, mbona hivyo? Halafu leo ndio ile siku ambayo utanionyesha yule mtu wako, sijui mchumba wako. Hebu naomba unionyeshe maana leo nina mudi mwenzio. Naomba uniache kabisa hapa, nimeshavurugwa shoga yangu. Nitakusimulia siku nyingine. Mchumba mwenyewe hata haeleweki. Mara tukapime, hasa hata haniamini. Yaani mapenzi haya ni shida tu kwa kweli. Queen utaniua jamani, kwisha.